Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa bwana, si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana, alichokifanya ni kwamba wazungu wanasema fatality, au kwa neno lingine Uswahilini wanaita finito, yani amemaliza kabisa. Bwana, ngoma ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Msumari bwana, ni moja kati ya ngoma ambazo zimepokelewa vizuri sana sasa hivi hapa town.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Lakini pia vile vile hata Diamond mwenyewe pia ameliona hilo na ameli acknowledge kupitia ukurasa wake wa Instagram,
Itself.
akiwa ameelezea jinsi gani ambavyo ngoma hiyo ilivyofanya vizuri, lakini pia vile vile at the same time ametoa shukurani kwa mashabiki na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wameonyesha support katika hiyo ngoma, lakini pia vile vile ameelezea baadhi ya controversy kwa ufupi kufuatia ngoma hiyo au video ya hiyo ngoma kutoka.
Now we are one.
Lakini kuna mengine mengi sana huko mwishoni nitakuelezea kuhusiana na Mbosso Khan baada ya ngoma hii ya Msumari ya Diamond Platnumz kutoka. Kuna mengi sana mazito mambo hayo. So hivi karibuni bwana ni kwamba Diamond Platnumz bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiposti picha zake kadhaa za behind the scene akiwa yuko location. Moja tulishaizungumzia jana, lakini pia katika page nyingine katika baadaye then sasa hivi hapa ni kwamba Diamond Platnumz ameweka tena posti nyingine kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Diamond ameandika kwamba bwana, naona kuna msumari, naona kuna misumari inapigiliwa kuwa Simba ameongeza mke.
Yeah, I'm curious.
Ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameamua kulielezea vizuri kabisa, maana tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana Maimartha wa Jesse alitoa maelezo au alitoa controversy mpya kumhusu Diamond Platnumz kwamba bwana ameongeza mwanamke mwingine. Maana tunaelewa kwamba Diamond Platnumz bwana mkewe ni ZUCHU kwa mujibu wa wenyewe walivyoweka hizo habari mtandaoni. Lakini pia vile vile ilikuwa inazungumzwa kwamba hivi karibuni bwana Diamond baada ya kuweka ule ujumbe wake katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba mwanaume kama una mwanamke mmoja kwa haitoshi, unaweza kuongeza mpaka wanne, lakini usizidishe hapo, kwani unakuwa kama vile huheshimu mwili wako na huwezi ukafika popote.
My whole life,
Yani kwenye upande wa mafanikio, yani ameshauri vijana wasizidi kuwa na watu, wasiwe na watu kwenye mahusiano zaidi ya wanne. Yani kwa kijana wa kiume mwisho kuwa na wanawake wanne.
a fraction of myself.
Sasa hiyo statement ambayo Diamond aliitoa katika ukurasa wake wa Instagram, wadau mbalimbali walikuwa wameitafsiri kwamba moja kwa moja Diamond aliitoa hiyo statement kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba anahalalisha swala la kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja, lakini tu wasizidi wanne.
Now we are one.
Ambapo pia vile vile wadau wengine wakahisi kwamba moja kwa moja bwana Diamond Platnumz amezungumza hivyo, maana yake ni kwamba yuko mbioni kuongeza mwanamke mwingine au tayari yuko na mwanamke mwingine anataka kumintroduce publicly au anataka kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo hivyo ndivyo wadau walivyokuwa wamemnoti Diamond Platnumz kwa kile ambacho alichokuwa amekizungumza. Sasa hizo habari bwana zimekuwa zikitrendi mno katika mitandao mingi ya kijamii kuanzia Facebook, TikTok mpaka Instagram, na at the end of the day ni kwamba Diamond ameamua alizungumzia hilo swala leo baada ya kuambatanisha na picha zake 10 ambazo ni za behind the scene akiwa anashuti video ya wimbo wake mpya wa Msumari.
Halfway there, we're keeping focus on that.
So Diamond bwana ameambatanisha na huo ujumbe wa mambo hayo ya mambo ya Msumari. Diamond hapa amepost hizo picha kisha kaandika caption ambayo inasomeka kwamba naona kuna misumari inapigiliwa kwamba Simba kaongeza mke.
Rest, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Diamond akaendelea kusema kwamba hapana jamani, sijaongeza, msinipe ujasiri nisiokuwa nao.
You.
Alafu akaweka pale emoji ya kucheka kwamba mpaka hapa tayari Diamond ameshakanusha kwamba hapana hajaongeza mke na watu waache kumpa ujasiri ambao yeye hayuko nao. Yaani suala la kumwongezea ZUCHU mwanamke mwingine, huo ujasiri Diamond amekiri kwamba yeye hana.
Pia vile vile akaendelea hapa Diamond kusema kwamba na clip nyingine inasambaa, niko kwenye gari na msichana, hiyo ni video yangu nyingine ambayo pia vile vile inatoka hivi karibuni. Huu mwezi ni mwezi wa furaha, raha na burudani tu. Mambo ya ugomvi na waifu wangu akumie staki.
I wanna take it up.
Hicho ndicho alichokizungumza bwana Diamond Platnumz. Anasema kwamba bwana, mwezi huu yeye kwake ni furaha tu, mambo ya ugomvi na mkewe bibie Zuhura yeye wala hataki. Lakini pia amejazia kwamba kuna video nyingine ambazo zimeshaanza kusambaa zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa yuko kwenye gari na mwanamke mwingine. Watu wameshaanza kuhisi kwamba huyo ndo mwanamke ambaye Diamond amemuongeza au ndiye mwanamke ambaye Diamond amemuoa. Basi anataka amewahakikishia mashabiki zake kwamba hiyo video inayosambaa sasa hivi huko mitandaoni bwana, sio kwamba labda eti huyo ni mwanamke wake, hapana, ni kwamba ni video yake nyingine ambayo inatoka hivi karibuni.
This is the moment I've been dreaming of my whole.
Bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na baada ya Diamond Platnumz kuzungumza hivyo na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameendelea hapa, wadau wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika, huyu ni Romy Jones, ni kaka wa Diamond Platnumz, amekuja kucomment kwamba innocent boy,
Running forever.
akiwa anamaanisha kwamba kijana Diamond bwana ni kijana ambaye hana hatia kabisa.
Feel it
Mambo hayo.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one.
Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, sisi tumekuelewa mdogo wetu, usijielezee sana, kazi ya kujielezea sana bwana waachie wakina Mwijaku na Baba Levo, wewe umeshavuka huko. Kuna watu hapa wamekuja kumshauri Diamond bwana, mambo ya kuanza kujielezea elezea mitandaoni bwana, hayo mambo yeye ameshavuka huko, hakuna haja ya kujielezea hayo mambo bwana, mwachie Mwijaku na Baba Levo. Kwa chochote kile ambacho anakifanya bwana, hao ndio wanaotakiwa kumzungumzia kwa namna moja au nyingine.
This is a long road we.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Na pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, maana ukiwa karibu nasi bwana, always unakuwa wa kwanza kabisa kupata updates on time.
Or maybe the thunder won't even let us reach the
Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
you.